Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Alhamdu laka washukru lak wala hawla wala quwwata illa bik. Amma ba'd. Aya 18 ambayo ina sajida ndani yake tumeshaelezea kwa siku mbili zilizopita na leo ya tatu inshallah tutamalizia. Tumesema aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad-dawab. Aina zilizotajwa hapo ambazo zinaingia katika mbingu na ardhi yote pamoja, yasjudu lahu, wakimsujudia yeye tu special, hakuna kusujudiwa mwingine, yeye tu basi. Yasjudu lahu, hakuna lighairihi abadan. Sajda yake yeye tu basi anasujudiwa na kutiiwa na kuogopwa na kunyenyekewa, yote inaingia katika maana sujudi. Yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ard. Khalas, maana ukisema man fi samawati wa man fi al-ard umeshachanganya kila kitu, na akili yako inakwenda katika kutizama vilivyokuwemo ndani ya mbingu zote, na kuna unachanganyisha bongo katika kujua vitu vyote na katika ardhi vyote, naam, vyote vyote, kila kitu, yani kila kitu kinaingia. Lakini kuchambua chambua ambavyo vilivyokuwemo katika samawati wa ardhi ni dalili ya kuonesha hivi vitu muhimu, kwa sababu watu walikuwa wakiviabudu vingine. Kwa hivyo hivi wenyewe vina sujudu, wenyewe vina sujudu, ndio kwa maana ikatajwa moja moja hapo, washamsu. Taibu, washamsu na jua. Taibu, kama kwamba jua halimo katika samawati wa ardhi, halimo. Lakini hapa kutaja kwa sababu ya nini? Kuwafahamisha wale watu wakiabudu jua walikuwa wanafanya kosa kubwa sana, kosa kubwa sana, na Mwenyezi Mungu hakubali kabisa kuwatia motoni watu kama hawa. Washamsu walqamaru, jua, mwezi, wanujumu na nyota, hizi zote ziko katika anga juu, au sio? Sasa anatoka katika mbingu na kujaza katika ardhi. Sasa katika ardhi anataja waljibalu na milima, washajaru na miti, wadawabu wanyama. Sawa. Lakini anasema dawabu wanakusudia wale, kuna maana mbili. Ukichukua general kwa dawabu, yani kila mnyama anaingia katika listi, lakini ukienda katika masala kwamba uchambuzi zaidi, dawabu wanakwenda katika ardhi. Lakini kama ndege watuyur, nasema watairu musakharat na watairu safat, si tair la yadubu al ardh kathir, haendi katika nini almashi fi al-ardh, inma anatir yatiru fi alhawa, anaruka angani. Kwa hivyo lakini hapa anapotia wadawabu wana edi kila hata ndege kila kitu wadawabu. Kwa hivyo ametaja aina ngapi hapo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, aina sita: shamsu, alqamaru, nujumu, jibali, shajar, dawab. Adaba moja na hakuna daba yote ila Mwenyezi Mungu kamwekea riziki yake. Wama min dabati fil ardi illa ala Allah rizquha, isipokuwa Mwenyezi Mungu ametakafal, amebeba jukumu la kumpa chakula. Madhal kamuumba, basi atampa na chakula chake, aishi muda alomwekea kuishi. Wadawabu, na hawa ametajwa wote kwa pamoja bila kuchambua, lakini alipokuja huyu binadamu huyu ndio akasema wakathirun minan nas, na wengi miongoni mwa watu binadamu. Wakathirun minan nas, au sio? Na akasema hapa na wengi Miongoni mwa nani? Mwa watu. Hapo hapo akasema wakathirun haqa alayhi aladhab, na wengi imewastahikia kutiwa katika adhabu. Wakathirun haqa alayhim aladhab. Lugha hii kathir, mara nyingi ukisema kathir mukabil nini? Qalil, wengi itakuwa kidogo, na wakati mwingine huja kama hivyo wakathirun wakathiru minan nas, anaingia katika kundi la mwanzo, yasjudu lahu man fi samawati wa fil ardh, wakisujudu yote kuanzia jua mpaka mwezi mpaka nyota mpaka nini, yote yatajwa, milima na miti na wanyama na binadamu. Lakini binadamu hajatajwa binadamu wannas, wa kathiru minan nas, katika watu sio wote, kathiru tu. Kwa nini? Kwa sababu na wengine, je, wale ambao wasujudu, wa kathirun haqa alayhi aladhab, imewastahikia thabata alayhim aladhab, wa kathirun haqa alayhim aladhab, na wengi wanastahiki kutiwa katika adhabu. Kwa hivyo hapa tumesema jana kwamba insan lazima ajijue nini muhimma yake. Vitu visiokuwa na uhai, aljamad, inanimate tunaita, wote kuanzia mwezi, jua, nyota, sijui nini, vitu vyote, iko upepo, iko bahari, iko mchanga, iko nini, mawe, chochote, kila kitu visiokuwa na uhai vimetiwa katika wote, vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Namna gani? Kullun qad alima salata wa tasbiha, kila mmoja anajua namna gani kwa kumsalia Mwenyezi Mungu na kumsabihi, kumtakasa na bila shaka na kumsujudu pia. Nasujudu namna gani tofauti na binadamu. Lakini binadamu alipokuja wakathiru minan nas, hao ndio waliongoka wakafanya kitendo ambacho wanachofanya viumbe vyote vilivyobakia, kathiru minan nas. Sasa wale wengine wakathirun haqa alayhi aladhab, na wengine wengi wamestahiki kupata adhabu, imewathibitikia adhabu iwafike. Kwa nini? Kwa sababu huyu binadamu kinyume na viumbe vyote vilivyotajwa vilivyokuwa man fi samawati wa fil ardh min almalaika wa ghair malaika, Allah wahdahu alam. Kwa hivyo huyu binadamu kama tulivyosema jana kwamba vitu vyote vinamsujudia Mwenyezi Mungu, vitu vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu, kila kitu kinasujudu. Lakini binadamu ambaye tumesema jana kwamba vyote vinakuja, kwamba jamaa, vitu vyote visiokuwa na uhai vinahudumia nini? Vinahudumia miti na wanyama na binadamu, na miti inahudumia wanyama na binadamu, inahudumia na kuwapa neema zake za kuwepo, na kwa hivyo na wanyama wanamhudumia binadamu. Sababu na wewe binadamu unamhudumia, na wewe ulikuwa top katika listi yote, wewe uko juu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekukirimu na Mwenyezi Mungu amekupa ile irada kwamba unaweza kufanya unachokitaka, lakini kakupa na uongofu, kakuongoza, if'al ma turid, au sio? Kwa hivyo binadamu huyu kwa kuwa amekirimiwa Mwenyezi Mungu, laqad karramna bani Adam, na akaambiwa sasa, wewe wenzako wote ushaona muhimma, majukumu waliokuwa nayo, nini wajibu wao juu ya ulimwengu katika viumbe visivyokuwa na uhai. Vishajua mti, vishajua kulisha wanyama na binadamu, wanyama washajua sisi kwa ajili ya binadamu wapate, au sio? Na kwa hivyo wewe binadamu basi umekuja hivi bure, basi ulishwe na uvishwe, upewe vitu vyote vikupe neema zake. Jua linakuletea joto, mwezi unakuja unakubadilishia mchana, ukapunguza joto la mchana ukaja usiku, na nyota, au sio? Maji unapata kunywa, shajara unakula, wanyama unawala, kila kitu unanufaika katika vitu vyote. Mwenyezi Mungu taskhiru alkainat kullaha min ajlika ya ibni Adam, kila kitu kimelazimishwa kikutii wewe, kikupe faida zake. Taibu wewe umekuja bure bure tu, lazima una kazi yako. Sasa kazi yako wewe unahitajia kuongozwa pia.
Umepewa akili, fitra yako salima inajua kwamba vitu hivi havijaja bure, bila shaka vimeumbwa vitu hivi, na ikiwa vimeumbwa, nani aliumba? Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume alikuwa anahangaika, anatafuta huyo Mungu, vipi ni mwabudu Mungu aliyetuumba sisi namna gani? Ikawa anakwenda kwenye pango anakaa mpaka hidaya ikashuka, kuja Jibril akamsomea Qurani akampa ikawa analetewa wahi baada ya wahi. Binadamu kwa akili yake anahitajia pia mwongozo ili apate uongofu, na anataka dalili ije na kitabu kama Qurani na vinginevyo. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm, watu jeuri, watu nini, watu yani wasiotaka kufuata yani yale yanostahiki kufuatwa, wakaendekeza akili zao kwa starehe zao na pambao zao. Hawa watu wanajadili chochote, anaona hakimpendezi katika nafsi yake, basi hakitaki. Tayib, yujadilu fillahi bila kuwa na ilmu, la nakataa tu, wala hudan, bila kuwa na uongofu, la nakataa, wala kitabu munir, kitabu chenye kutoa mwangaza, kukuonesha njia ya kupita katika maisha yako, la yote hana. Kwa hivyo wewe binadamu unataka elimu na ilmu unaipata kutokana na kutazama, na dalili ziko tele mbele yako kuonesha kwamba vitu hivi havijaja bure bure tu, lazima vimeumbwa. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayat, hizi ayat, lakini ashabu al-ilm, ashabu al-uqul, li ulil albab, wale watu wenye akili. Sasa watu wa akili wanahitajia vitu viwili bado, hidaya na dalili, kitabu bila ilmu wa hudan wa kitabun munir, au sio, ambayo iliyotajwa kabla katika aya za juu. Sasa binadamu Mwenyezi Mungu hajakuacha hivi hivi, akwambia wewe kazi yako muhimmatuka, jukumu lako, hivi vyote vinakudumia wewe. Wewe ni basi umekuja bure tu, la, wewe muabudu Mwenyezi Mungu basi, unatakiwa hilo. Na huyo mtume alikuja anastahili kushukuriwa. Mtume alikuja anastahili kushukuriwa kwa vile kukuongoza wewe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja tu hivi hivi moja kwa moja. Mwenyezi Mungu akajalia katika mitume yote iliyokuja kabla, anakuwa wanafahamisha wafuasi wake kwamba atakuja mtume anakuja baadaye, atakuja mtume, atakuja mtume, yote. Na wao pia wale wanaokuja baadaye wanakuwa wanawataja vizuri, wanaachiwa wale kutokana na wale watu waliopita, kaumu zilizopita, wanaachiwa kama wanaachiwa habari zao. Walaqad tarakna, anasema katika sura Safat tumesoma, kila anapokuja mtume mwisho wake anaeleza Mwenyezi Mungu anasema watarakna alayhi fil akhirin, tukaacha habari zao kwa wale wanaokuja baadaye. Salamun ala Ilyasin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa Harun, amani iwe juu yao hawa. Inna, hivyo basi sisi kadhalika kama hivyo najzi almuhsinin, tunawapa jazaa, tunawalipa wale wenye kufanya wema. Sasa kwa hivyo habari zao zinafuata. Kwa hivyo kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim kasema jambo, Nabii Musa, Nabii Daudi, Nabii Isa, wote wamesema kwamba atakuja mtume anayefuata. Ili nini? Wakati watu wanaoishi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dalili zipo, alipokuja kwa kusema tu kama wahi umemshukia na kuwafahamisha watu kama alivyotajwa. Da'watu Ibrahim, katika aya 129 Surat al-Baqara tunasoma hii dua Nabii Ibrahim kumwomba Mwenyezi Mungu, Rabbana wab'ath fihim rasula. Anamwombea dua Ismail mwanawe baada ya kusha kujenga Al-Kaaba, baada ya kusha kutekeleza kazi ya ujenzi. Rabbana wab'ath fihim rasulan, watumie wapelekee katika watoto wake Ismail rasulan, mtume, minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, akasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na wafundishe kitabu na hikma. Haya kishapata Nabii Ibrahim. Kwa hiyo anaombea suhufi Ibrahim, au ndani yake vimo katika kitabu zipo dalili na balagha kwa Kuwafundisha na bayan na hikma ndani yake. Kwa hivyo na hikma ndio wakasema wengi hapa ni hadithi za Mtume, hikma, kitabu wal Quran wal hikma na hadithi za Mtume. Wayuallimu, awe anawafundisha kitabu wal hikma, wayuzakihim, na kuwatakasa, innaka anta al-aziz al-hakim. Hii da'watu Ibrahim. Wakasema nubuatu Musa. Kuna wimbo mmoja umeimbwa na huyu qari mkubwa Mahmud Khalil Husari, mwanaye Bibi Yasmin, kaimba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, akataja bishara zilizokuja kabla, akasema da'watu Ibrahim, ndio hiyo aya hii. Wakasema wanubuatu Musa, Musa ameleta ametaja kuhusu kuja kwa Mtume Muhammad. Hili tutachukua kwa sababu watu wakati wanaozungumzia mambo ya muqaranat al-adyan, comparative religion, wanasema katika Biblia, katika Agano la Kale, the Old Testament, katika Deuteronomy 18:18, Kumbukumbu la Taurati au Kumbukumbu la Sheria, anasema katika Deuteronomy 18, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, I will raise them up a prophet from among their brethren, tutaletea kutoka kwao mtume among their brethren, yani upande wa binami, watoto wa binami, yani Musa katika kizazi cha Ishaq, lakini sio katika kizazi cha Ishaq. Brethren inatoka nini? Kwa kizazi cha Ismail, through Kider na Kider, watoto wa vizazi wabadu faqulu Muhammad huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na majina yake Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ila akhir, mpaka unafika nini, ntami ila nini, Ismail alayhi salam. Kwa hivyo kizazi cha Ismaili inakuja kwa nini? Among their brethren, like unto thee, kama wewe ya Musa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hapo sasa. And will put my words in his mouth, maneno yetu tutatia katika mdomo wake. Baadaye aliposhuka Jibril akawa anamsomea, ukisomewa na wewe basi usikilize, ulipiti. Wa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana and he shall speak unto them all that I shall command him, atazungumzia yote yale nitompa amri, nacho kitabu hichi nayo ni Qur'an. Kwa hivyo tunaposema da'watu Ibrahim, dua rabbana wab'ath fihim rasulan, aya 129 al-Baqara. Nubuat Musa, yale alipobashiri Musa kutokana na hii Deuteronomy 18 na zipo nyinginezo. Halafu akasema ni tarnimatu Daud, Psalms, kitabu cha nini Zaburi, wenyewe wanaita wimbo nini, si nyimbo hizo hizi ni dua na dhikr, maneno mazito katika Zaburi. Wani tarnimatu Daud, tarnima yani Psalms, kitabu chenyewe inaitwa Psalms kwa Kizungu, lakini tusema Zabur, Zabur. Na tarnima Zabur, kitabu cha Zabur yametaja mambo mengi sana kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mengi sana ametaja, kwa sababu hichi kitabu ametaja Daud alayhi salam ala bisharat sariha bibithat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hayo ametaja kuhusu katika mazamir mbalimbali, wanaita mazmar, mazamir Daud katika mazmir thani namba 152, kuna mazmur 50 imetajwa bashiriwa jina lake na pahala atapoishi na yale yote atakayokalifishwa yote, na ikawa hata milima na ndege walikuwa wana katika kusabih, walikuwa na yajibalu awibi maahu watair na ndege. Kwa hivyo Daud katika tarnima anasema wao wanaita wimbo wa Daud, Psalms kitabu chenyewe, yani Zabur, ndani yake zipo bishara za kutosha. Wa muqaranat al-adyan, watu wa kulinganisha baina dini na dini, wamezungumza sana haya mambo. Kwa hivyo katika hii nyimbo ambayo kasida tuseme, kataja da'watu Ibrahim wa nubuatu Musa wa tarnimatu Daud wa bisharatu Isa. Na bishara Isa anasema kama ile aya katika sura nini, Surat Saf, Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum, kaambia Bani Israili, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Kabla yake kuna wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi, Musa aliwaambia kaumu yake, ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum. Alipotajwa Musa kaumu yake kwa sababu kutokana na babake. Lakini Nabii Isa hana baba, hawezi kutaja kaumu yake. Subhanallah, tazama diqa fil kalam katika Qurani vilivyo hasa. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, sio ya qaumi. Kaumu yake itakuwa kwa upande wa mama Maryam. Ya bani Israil inni rasulullah ilaykum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nikisadikisha yote yalikuja kabla yangu ya Taurat. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na kubashirieni mtume atakuja baada yangu jina lake Ahmad. Bali wacha hivyo, hata ukifikia katika tukizungumza masala ya comparative religion, yani imekuja hata katika bishara ya nini katika Yohana 16:12 kataja, amesema nini? I have much more to say to you, na mengi ya kukuambieni, but you cannot bear, hamwezi kuyabeba, hamwezi kuyapokea haya. Lakini sasa, but when he the spirit of truth, lakini yeye akija huyo roho wa kweli, yeye ndio atakayekuongozeni. The spirit of truth, he will guide you into all the truth, ukweli wote. Subhanallah, tazama bishara katika Biblia, the truth. Alafu anasema nini? And he will speak only what he hears, atasema yale anayosikia tu basi. And he will tell you what is yet to come, atakuambieni mambo, atabashiri mambo yaya yatakayokuja, itakuwa hivi, itakuwa hivi, na mengi hapo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika Qurani zimejaa na kutaja mambo yatakayotokezea na kiyama vipi, mbingu itakavyokuwa, nyota, jua litafanya haya yote katika jumla ambayo what to come, yatakayokuja na kiyama saa yote yatakayotaja, itakuja wakati itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo hapa anaposema kwamba nini atakuelezeni what yet to come, he will glorify me, atanitukuza mimi. Nabii Isa anaambia watu wake. Na tazama namna gani Qurani ilivyomtukuza Nabii Isa alayhi salam, eh? Utukufu wa kuwa ni mtume, sio kupindukia mipaka. Atanisifu, yani glorify, atanisifu namna gani? Namna gani kwamba yeye ni mtume aliyepewa hadhi kubwa katika nini, katika ulimwengu. Na alafu anasema, alafu na inaendelea, because he is from me that he will receive what he will make known to you, kama atapokea yale ambayo anayopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitizama hii katika bishara nini, bishara Isa kubashia. Kwa hivyo hapa ukitizama masala kwamba wewe binadamu wa kathiru minan nas, wale watakaotii wanaingia katika kundi ambalo nini wamefuata na wamejua majukumu yao ni kwamba sisi lazima tumwabudu, tumtii, tunyenyekee, tumsujudie. Haya kajua kathiru minan nas wa kathirun haqqa alaihimul adhab, na wengi wao wamestahiki, wamethibitika wapate adhabu. Wa kathirun haqqa alaihimul adhab, na wengi wamestahiki kupata nini? Adhabu. Wa kathiru minan nas inaingia mwanzo katika sujudu washamsu walqamar wanujumu, halafu wa kathiru minan nas. Taib, na kathiru wengine kama tulivyosema, kathiru mukabili yake qalil, lakini pia inatumika kathiri na kathiri kwa idadi ilivyokuwa kubwa huku na huku. Wa kathiru haqqa alaihim adhab, adhabu gani? Ndo hapa sasa unaposoma wa kathiru haqqa alaihim adhab, haqqa alaihim adhabu thabata alaihim, lazima waadhibishwe. Kwa nini? Kwa sababu lazima waliokataa kusujudu na kukataa kutii hawa hawezi kuwa sawa sawa Na wale wenye kutii. Lazima kutakuwa tofauti, mustahil wawe sawasawa. Afanajalu almuttaqina kalmujrimin, hawezi kuwa wacha Mungu sasa na waovu, hawezi kuwa kabisa. Alhaqu yaktadhi annahum yuaqabun, alhaqi inataka kwamba wale lazima watiwe adabu, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu anakataa musawa baina yao, ina maana kwamba kila mmoja kwa mujibu wa amali zake. Hawezi kuwa alofanya mema au sasa na yule mwovu, hawezi kabisa, lazima pawe na tofauti. Almutiina la yusawi maa alusah, wenye kutii na wenye kuasi hawezi kuwa sawa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hawezi kuwa sawa. Alladhina ya'lamuna wanajua majukumu yao juu ya Mwenyezi Mungu, na wasiojua wala hawajali kabisa, wanaendekeza pumbao zao. Naam, na kwa hivyo lazima apate adhabu, wala hakuna kuwatetea. Haqa alaihim ladhab waman yuhini llahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ambaye atayemfedhehesha akamdhalilisha, ihana yani waman yuhini llahu, yule ambaye atakayefedheheshwa na kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu, fama lahu min mukrim, hatopata yeyote. Ma lahu min mukrim, wa kumheshimu na kumkirimu abadan. Hawezi kuja mtu akasema Mwenyezi Mungu kashatoa adhabu, basi yuko alikuwa sawa na Mwenyezi Mungu au alikuwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, akasema la, huyu simwadhibishi. Itakuwa Mwenyezi Mungu anatii yule ambaye hayupo, haiwezekani. Hakuna musawa lillah, alikuwa sasa na yeye, kwa sababu yeye ndo muumbaji na alikuwa peke yake, hakuna mwingine kabla yake wala hakuumbwa. Sasa vipi atatengeneza kitu ambacho yeye mwenyewe tofauti? Kwa hivyo hawezi kuwa sawa na yeye wala hawezi kuwa zaidi kwa yeye, na kwa hivyo amri yake ikipitishwa hakuna anaweza kusema neno abadan, ila itekelezwe. Kwa hivyo yule ambaye atayefedhehesha na Mwenyezi Mungu hakuna, ikiwa hajapata shafaa kutoka kwake ila biidhni, kwa idhni yake, basi hakuna wa kumuinua huyu mtu. Fama lahu min mukrim, wa kumheshimu na kumkirimu. Man yuhini llahu bihadha aladhab wa kathirun haqa alayhi aladhab, sio? Kwa hivyo hii peke yake manake yuhin, amepata ihana, amepata udhalilifu, kufedheheshwa. Kwa hivyo wanapoelezwa haya lazima wapate kukata tamaa kwamba kuna nini, kuna kusamehewa ni abadan, lazima wapate adhabu wanastahiki, naam, hakuna wa kuwaokoa. Kwa hivyo waman yuhini llahu biladhab alladhi thabata lahum, wale ambao wamestahiki kupata adhabu, fama lahu min mukrim tukhalisuhu min hadha aladhab, ili waondoshe adhabu hii hakuna. Kwa hivyo wa ihanatu abdin min qibali rabbihi, ihana na kufedheheshwa inayotoka kwa Mola wake, hii manake biadami tawfiqihi min at-taa, kwamba huyu mtu hajapata tawfiki kuwa ni katika watiifu kumtii Mwenyezi Mungu. Wa kullu man wafaqahu Allahu bitaa, kila aliyepata tawfiki kwa Mwenyezi Mungu akawa ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, basi hadha huyu mtu inakuwa faqad akramahu Allah, amemkirimu. Kama yuhini lahu fama lahu min mukrim, hakuna yeyote anaweza kumheshimu, anaweza yote kumuinua daraja madhali Mwenyezi Mungu amemnini amemdhalilisha abadan. Kwa hivyo ihanatu rabb ikimfikia binadamu khalas, fa kulli shay, kila kitu kitamdhalilisha mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemdhalilisha. Kwa hivyo idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lah, si ndio aya inavyosema eh? Wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lah, hakuna kuzuia. Akitaka Mwenyezi Mungu aifake katika kaumu wapate maovu, basi hakuna kuweza kuzuia. Idha kana Allahu ma'aka faman alayka, ikiwa Mwenyezi Mungu pamoja nawe, nani atakuwa dhidi yako? Wa in kana Allah wa idha kana Allahu alayka faman ma'aka, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko dhidi yako wewe, nani atakuwa pamoja na wewe? Hakuna, abadan, hakuna. Kwa hivyo na mwanzo juu imeleta yasjudu, Lillahi anna Allah yasjud lahu. Halafu imekuja waman yuhin, waman yuhin iko alaka baina sujudi mwanzo na kwa hivyo yule ambaye asiyemsujudia Mwenyezi Mungu amekuwa amedhalilishwa, amefedheheshwa, na yule atakayefedhehesha hakuna kumkirimu. Kuunganisha baina mwanzo aya na nini na mwisho wa aya. Man yahdi lahu fa huwa almuhtadi, anayepata hidayah kutoka Mwenyezi Mungu basi ameongoka huyo, au sio? Waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, atakayepata mlinzi wa kumwongoza njia kabisa abadan. Katika Kahfi tunasoma kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamdhalilisha, fala yujadu man yu'izzuhu, hakuna kumuaziz na kumtukuza na kuminua abadan. Allahu huwa alladhi yujir wala yujaru alayhi, yeye ndo anayemlinda mtu wala hakuna yote atakayekwenda kinyume na anayotaka Mwenyezi Mungu. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.